Azam imerejea majuzi na juzi walipumzika, lakini jana tumeingia kambini rasmi katika uwanja wetu wa Azam Complex kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu. Kisoka ni mchezo mgumu, shauri Yanga watakuwa wanatafuta pointi 3, lakini na sisi kama Azam FC tunatafuta pointi 3. Kwa hiyo sisi tunachosema ni kwamba tupo Chamazi na tutaendelea kuwepo Chamazi, na uwanja utakaotumika ni wa Chamazi Complex. Kwa hiyo hatuna kambi ya kwenda popote, hatuendi Bagamoyo wala Kilosa wala Mombasa. Tutakuwa Chamazi kufanya mazoezi ambayo tumeanza jana na kempu imeanza rasmi jana hiyo. Tulikuwa na wachezaji ambao ni majeruhi, Mbaraka Yusuf, Daniel Amo pamoja na Waziri Junior. Wao hatukuweza kusafiri nao kwa maana kwamba walikuwa majeruhi na walikuwa wanafanya mazoezi na timu ndogo hapa wakati tumekwenda kucheza na Majimaji Songea. Alikadhalika hawakuwepo vile vile tukicheza na Tanzania Prisons Mbeya. Kwa hiyo tumerudi, wameanza mazoezi na wenzao kwa maana ya timu kubwa, lakini kucheza au kutocheza kwa wachezaji hawa itadetermine na kocha jinsi gani atakavyowaona kwamba fitness yao iko vizuri au bado. Lakini wameshajiunga mazoezi na wenzao kwa maana ya kujiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Nichukue nafasi hii vile vile kuwakaribisha mashabiki wa soka wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, karibu hapa katika mchezo huu. Kwa mara ya kwanza Dar es Salaam Young Africans itakuwa ikicheza mchezo wa ligi kuu na Azam katika uwanja wa Chamazi Complex. Yanga imeshawahi kucheza katika mechi mbalimbali za ligi kuu na timu nyingine za ligi kuu, lakini sio Azam Football Club. Kwa hiyo hii itakuwa ni mara ya kwanza na kumbukumbu ya kwanza kwa Yanga kushuka Chamazi kucheza mchezo wa ligi kuu na timu ya Azam Football Club, ikiwa ndio mara ya kwanza kukutana na sisi. Na mchezo huu sisi tutakuwa wenyeji. Lakini so far mpaka sasa hivi ratiba inaonyesha kwamba mechi ipo saa 1 usiku. Awali tulicheza na Simba, mechi ilibadilishwa ikachezwa saa 10 for the purpose ya kuangalia usalama na nini, lakini mpaka sasa hivi kwa timetable ya TFF mechi ipo saa 1 usiku. Endapo itatokea mabadiliko yoyote tutawaambia, lakini mpaka sasa hivi mechi hiyo inaonyesha utaratibu kama Azam ilivyocheza mechi zake zote za ligi inacheza usiku saa 1, na hiyo bado iko vile vile. Kingine kikubwa ni kwamba sisi kama Azam Football Club tunafahamu umahiri wa timu ya Yanga na ukubwa wa timu ya Yanga, lakini huu ni mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira maana yake ukijiandaa vizuri na utaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwa jinsi gani mwalimu anavyoendelea kuiandaa timu, na tuna couple of days kama siku 3-4 hizi kabla mchezo kuanza. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba tunajipanga kwa lengo la kwenda kupambana. Wanakuja Yanga kwetu, lakini Yanga ni timu kubwa, sio timu ndogo, lazima tukubali hilo. Ina mashabiki wengi, ina watu wengi sana ambao ni fans wa hiyo timu, lakini watu 22 ndio watakaoingia uwanjani, kwa maana 11 Azam Football Club na 11 Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo atakuwa amejiandaa vizuri, ni kwamba ndio ambaye atapata pointi 3. Lakini tuwatoe wasiwasi mashabiki wetu wa Azam FC ni kwamba sisi tuna kikosi cha wachezaji wengi wadogo na chipukizi. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba wanapocheza mechi kama hizi kubwa na klabu kama Yanga, maana yake wanazidi kujenga experience na mwalimu anazidi sasa hivi kuitengeneza timu kama tulivyosema awali kwamba tunatarajia wachezaji ambao tunao kwenye timu yetu mwakani na watakuwa wazuri zaidi na atazidi kuimarisha timu, kwa maana kwamba sasa hivi mwalimu anawatengeneza ili kuwa bora zaidi. Kwa hiyo ni matumaini yetu mechi kama hiyo inayokuja Jumamosi watazidi kupata exposure kucheza na timu kama hiyo na kujenga wao wenyewe kujiamini kwa kucheza mechi kubwa kama hiyo. Tayari wamepata nafasi, wamecheza na Simba katika uwanja wa Chamazi Complex na this time wanakuja kucheza na Yanga. Kwa hiyo tunazidi kuimarisha timu na tunazidi kukaa vizuri kwa maana ya kupambana. Kama mnavyofahamu kwamba ligi ni ngumu. Tumekwenda na Majimaji, tumeteteleka, tumepata sare. Haikuwa nzuri kwetu. Shauri mchezo wa mpira huo ni ushindani, na ushindani ulikuwa ushaanza kuonekana, lakini tumepata sare ile, maana yake tume demoralize, tumekwenda chini kwa maana ya wenzetu ambao tulikuwa tunacheza nao, tunapambana kila siku kwa magoli, wametuzidi sisi pointi 2 baada ya mechi yao ya juzi na Kagera. Kwa hiyo kwa mechi hii kama Azam FC tunatakiwa tucheze kwa makini zaidi, tupate pointi 3, na ndio lengo letu kuu.
Lakini mchezo wa mpira una matokeo mengi, una kushinda, una kufungwa, unakwenda sare. Na matokeo ya uwanjani lazima yakubalike. Tunakwenda kupambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunacheza, tunaupa heshima uwanja wa Azam Complex kwa maana ya kutafuta ushindi uwanjani na kupata pointi tatu muhimu ambazo zitazidi kutupandisha juu kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo ni matumaini yetu, tunaliamini benchi la ufundi likiongoza mwalimu Sioaba, lakini wachezaji wetu vile vile wamekuwa ni watu ambao waelewa na wanafahamu kitu gani ambacho tunakitaka katika mechi hiyo. Tuwakumbushe tu mashabiki wa mpira wa miguu, tunacheza mchezo wetu katika uwanja wa Azam Complex. Still bado tunaomba na kuwataka kwamba tuwe wastaarabu kwa maana ya kulinda zile assets ambazo tunazo pale, ili next time uwanja huo uzidi kutumika siku hadi siku, kwa maana ya kutoharibu miundombinu ya uwanja. Tucheze mpira, tumalize mpira, basi watu waende na majumbani kwao wakiwa wako safe, uwanja ukiwa safe. Lakini still tunakumbusha uwanja ule una kamera za kisasa. Kwa hiyo yeyote ambaye atafanya vitu kinyume na utaratibu ulivyo ataonekana, na akionekana maana yake atakuwa matatani. Kwa hiyo tunatumaini mashabiki wa soka ni wastaarabu na ni watu ambao wameelimika, wataitumia elimu yao vizuri kwa ajili ya kuangalia mchezo na baadaye kwenda nyumbani kupumzika. Matokeo ya aina yoyote ambayo yatatokea uwanjani mtu anatakiwa yakubali ili awe mwana mapinduzi mzuri katika mchezo wa mpira. Na kingine ni kwamba tunatarajia kwamba mgeni rasmi katika mchezo wetu kati ya Azam ambao ni wenyeji wa mchezo pamoja na Dar es Salaam Young Africans ambao tutawakaribisha Chamazi Complex. Mchezo huo tunamtarajia Fortunatus Muslim ambaye ni kamanda wa jeshi la usalama barabarani na kauli mbiu yake ya usalama kwanza. Yeye ndiye atakayekuwa mgeni rasmi katika mchezo wetu huo, na ameconfirm kuja kwa ajili ya mchezo huo. Ni kujenga mahusiano kati ya wadau wa mpira na jeshi la usalama barabarani, kwa maana kwamba wale wote wanaokuja uwanjani wote tunatumia vyombo vya moto, kwa maana hata usipokuwa na gari utapanda daladala, utapanda bodaboda, utatembea kwa miguu. Lazima uangalie usalama wako barabarani, unatakiwa utembee sehemu gani kama mtembea kwa miguu barabarani. Kwa hiyo Kamanda Muslim atakuja kuwa mgeni rasmi kwa maana ya usalama kwanza, na amethibitisha hilo kwamba ataungana na mashabiki na mamia wa soka kuja kushuhudia mchezo wetu kati ya Azam na timu ya Dar es Salaam Young Africans. Ni swali la kuuliza.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.